Wakati hii leo ikiwa ni tarehe ya mwisho ya kusajili laini za simu, hofu inaibuka juu ya idadi kubwa ya laini hizo kufungiwa kutokana na watumiaji wengi kushindwa kupata namba za kitambulisho cha kitaifa ambacho kinatumika katika zoezi la kusajili laini za simu, huku baadhi yao wakilaumu mwendo wa taratibu katika zoezi kupata namba ya kitambulisho cha kitaifa.
Ni ishu ambayo tayari imekuja kama kushtukiza watu, japokuwa walipewa muda sawa, sikatai, lakini katika ufuatiliaji wa swala la vitambulisho vya NIDA imekuwa ni changamoto kwa Tanzania walio wengi.
Mimi hilo swala kwa upande wangu nimelipokea vibaya kwa sababu muda ambao umetoa nahisi hautoshi kulingana na baadhi ya sehemu hizo mashine hazijafika ama zilichelewa kufika.
Kwa mujibu wa mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA, mpaka tarehe 15 mwezi huu wa 2020 ni laini za simu milioni 27,291,000 sawa na asilimia 56 ya laini zinazotumika nchini Tanzania. Kati ya laini milioni 48,717,967 ndio zilikuwa zimesajiliwa na kufanya makampuni ya mawasiliano nchini Tanzania kuwa na kazi ya kusajili laini za simu milioni 21,430,876 ndani ya siku 5 mpaka usiku wa hii leo, huku mamlaka ya vitambulisho nchini Tanzania NIDA nayo ikiwanyoshea vidole wananchi kama Thomas William Nyakabengwe ambaye ni msemaji wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa nchini anavyosema.
Leo ndo deadline, lakini leo ndo mtu anakuja kujisajili. Licha ya kupewa miezi 7, miezi ilikuwa kama takriban 7 mwanzoni, zikaongezwa na siku nyingine 20. Kuna namba za utambulisho wa taifa zaidi ya milioni 6,800,000 zimekwisha zalishwa na watu wanazo. Hawa watu hawajajitokeza kwenda kusajili laini zao za simu kwa alama za vidole.
Kwa mujibu wa takwimu za mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania, jumla ya laini za simu milioni 24 zipo katika mfumo wa kibenki kwa njia ya mtandao unaohitaji usalama wa kimtandao. Kuzimwa kwa laini hizo kuna maana gani kiuchumi? Profesa Odas Bilame ni mhadhiri mwandamizi wa uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, SAUTI.
Lakini kwa muda mfupi kutakuwa na madhara kwa yoyote, kwamba labda wale wanaojishughulisha na laini za simu kusajili na nini, wale wa makampuni ya simu labda waliweza kupata kipato fulani kwa mwezi, kinaweza kwa muda mfupi kikapungua. Lakini kwa makampuni ya simu yenyewe, kwa watu binafsi ambao walikuwa wanasajili laini za simu, na kwa serikali pia, kwa kipato ama kodi ambayo ilikuwa inatokana na makampuni haya, sasa nayo inaweza kikashuka pia.